Kizinga, naona leo umepoa kweli kweli na unaonekana mwenye tabasamu sana eh?
Sana.
Yanga raha.
Yanga raha sana. Burudani.
Burudani.
Nishanyanyua makombe mpaka nimechoka. Yaani hapa jana kwenyewe nimekunywa dawa za maumivu. Nimekunywa dawa za maumivu. Kwa hapa linauma ile nyanyua sana. Bakari Nondo alinipa kikombe kile nikakinyanyua. Kanyanyua na kile pale cha kile ndio kilikuwa sio kizito sana cha nje ya nchi kile cha Toyota. Kile si kidogo dogo, sio kizito sana. Nyanyua vizuri safi, nimeenjoy.
Okay, tunafahamu taarifa iliyotoka hivi punde siku ya leo, kocha Miloud Hamdi ametimkia kule Al-Masri ya Ismailia ya kule nchini Misri. Ismailia ya kule nchini Misri tayari amekwenda kutambulishwa, ameondoka ndani ya klabu ya Young Africans, swala ambalo limezua taharuki kwa mashabiki nchini. Wamejiuliza kuna nini, mbona ghafla sana?
Ya ni kweli kocha aliyekuwa kocha wetu ameondoka. Ameondoka na ni kwa sababu tu mkataba umemalizika. Lazima watu wajue, klabu haiwezi kukutangazia muda ambao kwamba huyu kocha tumeingia naye mkataba wa miaka kadha wa kadha. Hapana. Mara nyingi wewe lazima uone kocha ameingia. Kumbuka tulikuwa na kipindi kigumu cha kuondokewa na makocha takriban wawili. Aliondoka Gamondi, kaja German Machine kaondoka, tukampata huyu kutoka Singida, tumekaa naye na viongozi wetu walimpa mkataba, walisainiana naye mkataba miezi 6. Miezi 6 imemalizika, lakini wakati huo amepata dili lingine.
Mlikuwa mna uhitaji zaidi wa kuendelea kuwa naye?
Uhitaji hilo lipo kwa viongozi. Na hisi kabisa, kwa sababu kocha mwenye mafanikio lazima utakubali kuendelea naye. Lakini inategemea sasa kwa kile ambacho wewe umempa, labda na yeye amepata ofa nyingine. Kumbuka Dar es Salaam Young Africans ni sehemu la daraja la mafanikio. Nafikiri unalijua hilo. Kila kocha anayekuja Dar es Salaam Young Africans anakuja anakutana na vijana ambao ni quality players ambao wanampa mafanikio. Mwisho wa siku watu wanakuja wanabeba, wanaondoka naye. Na mara nyingi waliokuwa wengi ni zile nchi za Kiarabu huku. Nchi za Waarabu wale wanakuwa wanatuwini sana kutokana na kwamba wao wana pesa nyingi mno kiasi kwamba huwezi kuweka nao bato. Sio, umeelewa?
Kapteni, hapo hapo kabla tujatoka kwenye viunga vya Young Africans, tunaendelea kuzunguka hapo hapo kwa mwananchi ambaye bado ana taharuki ya kutaka kufahamu. Tunafahamu ya kwamba baadhi ya nyota mbalimbali kwenye kikosi cha Young Africans mkataba umekwisha tamatika, kwa maana ya kwamba Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, tunamzungumzia Jonas Gerard Mkude, Dickson Job, Big Boy Defender, tayari naye mkataba wake umefikia tamati na wengine kama ambavyo inaelezwa. Ninyi kama Young Africans mmejizatiti vipi kuhakikisha kuwa mnabakisha saini ya wachezaji hao, na miongoni mwao wakiwa miongoni ni moja kati ya wachezaji tegemezi kabisa kwenye kikosi cha Young Africans, swala ambalo kila mwananchi sasa hivi yuko na hofu akisikia mkataba wa Pacome umefikia tamati, mkataba wa Maxi Mpia Nzengeli pia umefikia tamati. Tuko nawe CAPTAIN Kizinga, tunataka kusikia maneno kutoka kwako.
Asante. Kwanza naomba niseme na wanayanga ambao sasa hivi watakuwa wanafuatilia. Nataka niseme na wanayanga. Wewe ambaye ni mwanayanga ambaye umefurahishwa na kiwango bora sana cha Pacome Zouzoua, kiwango bora sana cha Clatous Chota Chama, big defender Dickson Job, kapteni wetu huyo hapa na wachezaji wengine wote ambao mikataba yao imetamatika. Naomba kusema na wewe shabiki na wewe mwanachama. Hebu nenda kalipie kadi yako, nenda kalipie ada yako, nenda kakate kadi ambayo huna kadi. Mafanikio ya kuwabakisha hao wachezaji yako kwenye mikono yetu sisi wanayanga. Hakika tutakapokuwa tumezikata kadi zetu kwa wingi, tutakapokuwa tumelipa ada zetu kwa fujo, na hichi ni kipindi cha kulipa ada. Tutakapokuwa tumefanya hivyo, tunawapatia nguvu viongozi wetu, tunawaongezea nguvu viongozi wetu kwa kile ambacho kilichokuwepo, wanaongezea pale. Tunaenda kupata saini za wachezaji wetu. Naamini kabisa wachezaji wenyewe hawatamani kutoka Dar es Salaam Young Africans kwenda kwenye vilabu vingine. Wanatamani kusalia hapo, lakini wapate kile ambacho wanakihitaji. Naamini kama mwana Yanga tutasimama imara, tutakata kadi zetu kwa wingi, tutakuwa tumewaongezea nguvu wa viongozi wetu katika kuwapata saini za wachezaji na hata wengine. Mimi nakwambia mwana Yanga, na kuibia siri hapa, huwa sitoi ovyo ovyo. Kuna vyuma vinakuja sio poa, lakini tunatakiwa tukate kadi kwa wingi, tulipe ada zetu. Hivyo vyuma vinavyokuja, kama umeweza kukimbiwa tarehe 8, ukakimbiwa tarehe 10 na ngapi, mimi nakwambia wanatukimbia msimu unaoanza, wanatukimbia hata mara tatu.
Tukimzungumzia Pacome Zouzoua, Zizu wa Ivory Coast, alihusishwa kile kipindi tunazungumzia, alihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Mashabiki wakawa na taharuki kubwa ya kutaka kufahamu, je, anakwenda viunga vya Msimbazi? Hivi sasa mkataba wake umefikia tamati. Pia Maxi Mpia Nzengeli alihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na wao wako katika kujenga timu. Aliwapi pressure aina yoyote ya kusema labda wanaweza wakadumbukiza ofa ambayo itamvutia zaidi mchezaji na kwenda kuwatumikia Wanalunya msimu ujao, ikiwa wana kiu cha kutaka kuondoa maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza ni watoe hofu wana Yanga. Hakuna mchezaji ambaye sisi tutakuwa tunamhitaji, tunataka kumbakisha, alafu akaja mtu yoyote akamng'oa. Sio kweli. Hakuna hata siku moja. Uwezo wa hela hawana wale, wana hela wanazitoa wapi? Eh? Pesa hawana. Mimi ndo nakwambia. Nao mimi nikwambie kitu kimoja. Pesa hawana. Na anaenda kawaambia mashabiki wa Simba, na waona sana mitandaoni. Wakina Dr. Mohamed Mandala wanapiga kelele, wakina Mnandi, wakina mchungaji. Nyinyi viongozi wenu sio waaminifu. Viongozi wao sio waaminifu. Kwa nini nakwambia hivyo? Kama wao wangekuwa kweli wako serious na mpira huu, kama wangekuwa wako serious na mpira huu, wachezaji wameondoka, wachezaji wanalalamika hawajapewa posho zao, si ndio? Kama wanalalamika kutokupewa posho zao, nenda kawaulize, Jayrutty yuko wapi? Jayrutty yuko wapi? Jayrutty sikatoa bilioni 38 hapa. Zile pesa kwa nini msichukue kidogo mkawapatia wachezaji? Waongo wengi wezi. Sio, umenielewa? Wengi wezi. Kwa mimi ninachokwambia, hakuna timu ambayo inaweza kumchukua mchezaji wetu. Wanayanga jiandaeni, kateni kadi zenu kwa wingi. Kinachofuata sisi ni nini? Ni kuwabakisha vyuma vyetu na vingine vinakuja vingi. Tutampiga kinoma noma. Tutampiga kinoma noma.
Bana, maneno hayo, maneno yanabaki hayo.
Sasa kama wameshindwa kulipa hela za nani, za posho za wachezaji, hawa si wakina Aviola tu? Eh?
Wakina nani?
Aviola. Aviola. Mimi nakwambia bonge la dada. Ah, dada. Ah, dada. Alikamwe hatari.
Hatari sana.
Semaji? Ah, wewe. Mimi nimemwambia semaji na namfikishia ujumbe. Semaji, mimi sijapenda kuwarushia jagi moja.
Angerusha mangapi?
Tulikuwa na makombe matano. Semaji alitakiwa kurusha majagi yote matano. Nyanyua jagi la kwanza hilo, nyanyua jagi la pili.
Hilo.
Sisi tupo tunakulinda, nani atakufanya kitu?
Msimbazi pale.
Nchi yetu iko hapa.
Msimbazi pale.
Nchi yetu iko hapa.
Msimbazi pale.
Hapo hapo, kwani sisi tunataka kutamba wapi? Alisikika akisema kinachotuuma sisi ni wao kuja kutamba na kukata mauno kwenye ardhi yetu tukufu.
Kukata viuno, kukata mauno.
Sasa ile ardhi sio tukufu kwa sababu sisi tushaizoea ile, tunakwenda pale tunajitanua hivi, tunakata mauno kweli kweli, tunachukua na simuona, tumewapelekea na zawadi. Si washukuru Mungu tu msimu huu tumekata uno na tumewapa na zawadi, kikombe chenu hicho hapo.
Kauli ya semaji Ahmed Ally, semaji la Kafu, alieleza ya kwamba aliyekuwa wa kwao atakuwa wetu na wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu. Alikuwa na maana ya kwamba hawa wachezaji ambao wanamaliza mikataba, aidha alikuwa anamaanisha mchezaji yupi?
Alikuwa na maana kwamba lile kombe lingekuwa la kwao, kombe ambalo lingekuwa la kwetu, sio kombe ambalo lingekuwa la kwetu sisi, litakuwa la kwao, ndio jagi walilopewa.
Mchezaji. Hakumaanisha makombe, alimaanisha mchezaji aliyekuwa wa kwao atakuwa wa kwetu na wa kwetu atabaki kuwa wa kwetu. Labda alizungumza mara baada ya kutambua kwamba mikataba za wachezaji muhimu kwenye kikosi chenu zinakwenda kufikia tamati, ndipo ambapo wao wataingiza ofa na kuweza kuwanasa wachezaji wao. Au alikuwa na maana ipi?
Ah, nifikiri labda jagi lile.
Hapana.
Ah, kumbe sio jagi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji ambaye atatoka kwenye eneo la mafanikio aende sehemu ambapo kuna njaa. Wewe unajua kabisa, unasikia watu wanalalamika njaa, alafu mchezaji atoke hapa aende kwenye njaa. Sio kweli. Hakuna mchezaji ambaye sisi wanayanga tunaamua, tunakata kadi zetu, tunalipa ada zetu kwa ajili ya kumbakisha mchezaji, alafu wao wamzuie. Shehe, nakwambia hivi, subiri mkutano mkuu uone. Mimi wanayanga mimi hawajawahi kuniangusha. Mwana Yanga mimi hajawahi kuniangusha kwenye swala la kukata kadi. Kateni kadi, sisi Pacome anabaki, Max anabaki, wachezaji wote wale ambao waliwaumiza wote wanabaki. Na chuma kingine kinatoka huko kinarudi hapa.
Nani?
Azizi huyo anarudi ndani huko.
Azizi nani?
Sio anambwile, Aziz Ki mwenyewe anarudi.
Ah? Yamemshinda huko.
Hao. Sio yamemshinda. Wewe jua tu hivyo.
Anarudi.
Si ndo wanamuogopa. Wakajua kwamba kuondoka ki Azizi basi kwao kumekuwa na uafadhali. Mama hawakujua kwamba yule mzee yupo.
Linarudi sasa. Linarudi sasa.
Wao walifikiri Pacome Zouzoua ile nywele ile, wakajua kwamba mzee wa miaka 80. Kumbe kijana bwana, kumbe bleach tu ile.
Kumbe bana, wape mkono wa kwaheri wananchi.
Niwape?
Mkono wa kwaheri wananchi. Weka nukta.
Niwape nukta.
Weka.
Eh bana mwananchi, tunaomba tafadhalini jamani. Tunakwenda kuwasapoti viongozi wetu. Hakika viongozi kazi walioifanya ni kubwa mno. Kama kuna kipindi ambacho tungeteteleka sisi, ni kipindi ambacho ameondoka Gamondi, ameondoka kocha Jemal Mashine, na tumekuja kumchukua kocha huyu mwingine. Hapo tulikuwa tunayumba na tungepoteza ubingwa moja kwa moja. Lakini wameondoka bado tunakipiga na tumekuja kuchukua ubingwa. Yote ni kwa sababu ya nini? Yote ni kwa sababu ya nguvu ya viongozi wetu Na wachezaji kushikamana. Sasa wachezaji wanapambana uwanjani, wanashikamana. Viongozi wanapambana, wanashikamana, wanafanya kazi kwa umoja. Na sisi wanayanga ambao tunapewa furaha na viongozi wetu, ni wakati sasa wa kwenda kuwaheshimisha viongozi wetu kwa kuzishambulia zile kadi za wanachama.
Shukrani sana. Naona captain wa mashabiki wote amebadilisha aina ya muonekano wa kitambaa chake.
Bana, huyu hapa Engineer Hersi nimeenda kumtia hapa kwa hela nyingi sana. Dola 50,000 zimekaa hapa. Sio hapa tu, nimemwambia weka na huku. Dola elfu ngapi?
50,000.
Engineer Hersi amekaa hapa, kiongozi bora kuwahi kutokea katika Afrika hii. Niambie, ndio kiongozi ambaye anaunganisha vilabu vyote vya Afrika na amepewa na tuzo.
Weka nukta na sisi tunashukuru sana.
Eh bana, nukta naweweka ni vikombe vitano alivyobeba Engineer Hersi. Na nyinyi nendeni mkamuulize Mangungu, ana vikombe kama alivyochukua Engineer Hersi?
Anama.
Alafu kitu kingine, taarifa tulizonazo hata makameramani walikimbia. Wewe umeona kikao kilichofanyika juzi? Kikao wamepiga picha kwa simu ya mkono. Kameramani yuko wapi? Hajapewa posho.
Shukrani sana. Bana, huyo ni CAPTAIN Kizinga, captain wa mashabiki yote nchini Tanzania alikuwa akitamba. Hiyo ndio Young Africans hivi sasa. Unakokwenda ni Young Africans, ukirudi ni Young Africans. Hiyo ndio maana ukisimama Nchale, ukikaa Nchale. Hivi sasa kwenye viunga vya Msimbazi tunafahamu ya kwamba yanayoendelea hivi sasa, vita kati ya Mangungu na wanachama ndicho ambacho wengine wakisema aweze kupisha na wengine wakisema aendelee mpaka atakapomaliza muda wake. Kwa upande wa wananchi, wao wameendelea kuwa ni wachochezi, wanasema Mangungu ndio kiongozi bora hapa nchini na hajawahi kutokea kama yeye. Hivi sasa tunafahamu taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika hatamu katika mitandao ya kijamii. Langu jina ni Njiva Othman, operator nilikuwa nikiongoza jada hili. Sina la ziada na bye bye kutokea hapa Makumbusho. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bana, tukutane wakati mwingine nami naaga bye bye.